Unateseka na magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Magonjwa yale yametagetiwa ili kukufunga, ili kukuonea, ili kukusumbua, usipate kibali cha kupiga hatua.
Amen. Amen. Amen.
Kwamba kila unapopata pesa basi na matatizo yanaibuka.
Amina.
Watu wengi wanateseka na hiyo hali.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu 8 mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu wetu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri.
Amina.
Ndiye anayeweza kuondoa pepo fukara ndani ya maisha ya mtu.
Amina.
Mtu ambaye anatakiwa apate utajiri, lazima adui atakuwekea mfumo wa kukuingiza kwenye vifungo vya kimizimu.
Amina.
Unajikuta unaabudu mizimu, unaabudu miungu, ili uwe mbali na zile baraka za kimungu.
Amina. Amina. Amina.
Unajikuta unapitia hali ya mateso, lakini sababu kubwa ni miungu ya kiukoo.
Amina.
Ni miungu ya kifamilia.
Amina.
Ni miungu ya maeneo.
Amina.
Ni miungu ya kabila.
Amina.
Ile ikisha kutawala, inakufanya unakosa kibali cha Mungu.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo unabaki katika hali fulani ya ufukara. Baraka za Mungu zinakupitia mbali.
Amina.
Kwa sababu Mungu anabariki watoto wake.
Amina.
Habariki wale ambao wanaenda kwenye miungu mingine.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Amina.
Ni Mungu anayetaka kuabudiwa.
Amina.
Ni Mungu anayetaka kuheshimiwa.
Amina.
Hawezi kukubali wewe uabudu miungu mingine kisha yeye ndio akubariki.
Amina.
Kwa hiyo ili kuwekwa kwenye huo mfumo, wanakutengenezea mazingira kwanza ya kuabudu miungu mingine.
Amina.
Ya kwenda kwa waganga.
Amina.
Unajikuta mtu anategemea waganga, anadhani anabarikiwa, kumbe ni baraka bandia.
Amina.
Watu wengine wanajiona ya kwamba wakienda kwa waganga wanafanikiwa, lakini yale ni mafanikio bandia.
Amina.
Ni mafanikio ambayo hayadumu.
Amina.
Ni mafanikio ambayo hayatokaa kukuongeza katika maisha yako.
Amina.
Kwa sababu tayari Mungu umeshamfanya chukizo kwako.
Amina.
Ameshachukia maisha yako.
Amina.
Leo Yesu akusaidie.
Amina.
Ili uweze kutoka kwenye vifungo.